Mimi ni opposition leader ya hapa. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, Wakenya wamesema wachache, yani wale wengine wamesanyana wakaenda wakaekana kwa kona, wakaleta kizungu ingine hati inasema 10 bila break. Hey, hey, shetani wana hiyo 10 bila break itakuwa kwako. Kama umeshaangalia hiyo nyumba yako, umeangalia picha ya Ruto pale, bwana, ende umwambie Ruto kwa picha yake, ama upigie simu, utaenda 10 bila break kwako na hiyo kura yako moja. Kama utamanage kumpeleka bila break, asubuhi na mapema umpigie. Na sisi kama raia tumesema hapa Kenya, Bwana Ruto apande juu, asuke chini, aende wapi, adance, aende mpaka kwa Inda. Baba ni tamoja pesa naenda nyumbani. Safari ya kwenda Sugoi, Mr. Speaker, iko wazi na ni kubwa, na hata kama hana fuel tutampea pesa aende. Nataka kumwambia hivi, Ruto atapanda gari kutoka huko State House, akikuja akasalimia watu Country Bus, anaenda Limuru, Mayumayu pale, akifika huko mpaka Nakuru karibu na kwake, anaingia huko Eldoret, Sugoi ndani, angoje vile tutamweka ndani juu ametumia pesa yetu vibaya. Mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kuongea na kabila yangu. Bwana, wengine wanasema watu wa Lake, kabila yangu wanasema most of them wanachochewa wadogo hapa, ni kama mtu amebeba akili yao, hati bado wanangoja watu, wanangoja mtu, sijui wanangoja Yesu Kristo atoke mbinguni. Mimi najua mtu tunangoja ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mtu mwingine tunangoja. Hati bado unangoja kuja chukua data, atakuuliza unataka Ruto ama hutaki? Eh? Hii hakuna kitu najua. Mimi kitu najua, kama unajua wewe ni mtu wa maji, unasema Ruto ni 10 bila break. Mandugu zanguni, tukisema for example, Mr. Speaker, kama Ruto atakwamilia kwa hii kiti, atakwamilia na wale watu wanatoka maji waseme hivi, I'm telling you the truth, leo hii sijui ni tarehe 4 ama tarehe 5, Mjaluo unaenda kukua opposition leader 2032, pende usipende. Juu hakuna mkali atakuwa opposition leader kutoka Kenya tupate independent. Mkali hajawahi kuwa opposition leader, na tukikosa kupiga hesabu tunaenda opposition leader, tupende tusipende. Juu umekosana kabila huo, ati kabila zote umekosana nayo. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi, yule mtu ako na bibi yake na watoto na unataka kupigia Ruto kura, ende uweke mama fulani, hata kama ni mama Nyango, mama nani, mwambie wewe mama Nyango, ukisha kula unaonaje hii kura ya 2027? Nipigie Ruto. Ulize kwanza je ni bibi, ulize mama Nyango utapigia Ruto? Alafu wewe usimwambie mahali utapigia, tumia akili yake kwanza. Akisema atapigia Ruto, wewe nyamaza tu. Ikifika 2027 akipigia Ruto, yeye ndiye atalipa rent na school fee. Kama wezi apaki vitu zake arudi kwao. Umesikia hapo? Ukisikia Wajaka wanapiga nduru Mr. Speaker, na wako hapa, mtu anasema 10 bila break, lakini uso yake ukiangalia, hao watu wanacheka ni kama watu wanalia, hakuna kakitu. Angalia huyu anacheka, analia kwa moyo. Mtu anakuuliza uko na nini? Mimi nasema watu wanasemanga 10 bila break hapa, lakini ukishatoka pale kidogo unasikia bwana sema nimesema pale 10 bila break, lakini kwa ile nyumba bwana naumia. Naumia. Vile unaumia, umia mpaka kwa debe. Pigia Ruto aende nyumbani. Mandugu zangu ni kutoka Western, masemeji. Hii ni time yenu. Sisi kama watu wa Lake tuko na deni ya watu wengi sana hapa Kenya. Wakamba tuko na deni yao, Waluya tuko na deni yao. Sisi tutaenda wapi? Waluya na Wakamba, kujeni uchukue deni yenu ya 2027. Unapata Mluya ako hapa, tumekatuja kataa, tuko na deni yenu kutoka 2007 deni yenu, 2020, 2012 deni yenu, 2017 deni yenu, mpaka 2022 tulikuwa na deni yenu. Wakamba pia ni hivyo hivyo. Unapata Jaluo Mluya anakuja hapa anasema yeye ako na Ruto. Deni yenu utachukua siku ngapi? Utachukua deni yenu siku gani? Tumekubali kukulipa hiyo deni. Hutaki deni wewe Mluya.
Mluya hutaki deni yenu, tumekubali kupigia Waluya kura. Mkamba wewe hutaki deni, tumekubali kupigia Wakamba kura. Wachana hao Wajaluo wachache. Hao wengine wanakuja kama Mr. Speaker. Saa hii ametoa tumbo juu anakula kwa Ruto. Unasikia? Ukisijali ukakisema akikasirika usijali. Tunajua pale next time tunamng'oa na tunakuweka hapo. Wewe pia utoe kitambi. Umesikia? Mr. Speaker, nimeshukuru pia mtu nafasi ya ongea.